Kukubariki leo, anatakuwa upande wako leo, atakusaidia. Wachawi hawawezi kitu, wachawi hawawezi kufanikisha kwa kitu. Umewatembelea usiku na mchana, lakini leo nataka kumtembelea Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye atakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Ninamkumbuka mama moja katika kanisa ambalo ninaongoza. Huyu mama alikuwa zaadi, huyu mama alikuwa hana mtoto, na siku moja akaenda kwa wachawi, wachawi wakampatia mtoto, mtoto akazalika. Na ilibidi ya kwamba tuombee watu walete watoto wachanga tuanze tukawaombea. Nilikamata huyo mtoto mchanga nikamtia kwa mkono wangu, nikaanza kumwinua juu nikimwombea. Muda mfupi tu huyo mtoto akageuka shimpanzee, akageuka nyanya, akatoroka kwenye mkono wangu akakimbia. Kanisa lote likaanza kukimbia, maana walijiswali mambo inakuwa namna gani, kwa ajili ya kwenda kwa waganga tu. Mganga atakufanyizia chochote kile, lakini ukikuja kwa Yesu, Yesu atakusaidia, Yesu atakuwezesha. Na ndio maana kabla sijaomba, nataka nimwone mtu mmoja ambaye ayampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Aje hapa mbele nipate nafasi ya kuweza kumwombea, atoke katika kitabu kile ambacho ni kitabu kibaya na kuingia katika kitabu cha uzima.
Nataka nikutamkie maneno mawili matatu, na ninajua ya kwamba Mungu ambaye anafanya kazi pamoja nami anakwenda kukusaidia. Maneno mawili matatu tu ambayo nitakutamkia. Tia mkono wako mahali pale ambapo unasikia unaumizwa. Sijui ni kukichwa, tia kukichwa. Sijui ni kwa tumbo, tia kwa tumbo. Sijui ni kiuno, tia kwa kiuno. Na watu wa kazi, wa kutafuta kazi, wale nitawaombea baadaye, kwa sababu inahitajika tusibaki manyumbani. Nataka uwe mtu wa kujua kuamka alfajiri mapema, kama vile Abrahamu aliamka alfajiri mapema. Umetia mkono wako mahali ambapo unasikia magonjwa. Nataka nikutamkie maneno mawili matatu ili Mungu akuponye. Ulifika kanisani hali iko mbaya, lakini Mungu anataka urudie hali iko nzuri. Baba wa mbinguni, ona watu wetu uliwaumba katika sura yako. Amekuja kanisani ameumia, sijui kwa kichwa, sijui ndani ya tumbo, sijui kwa mgongo, shingo, sijui. Wewe unajua sana, maana wewe una macho saba ambayo inatuangalia huku na kule. Naombea watu sahihi, maana unipatie mamlaka kwa jina la Bwana Yesu. Magonjwa ambayo yanamtatiza huyu mama, magonjwa ambayo yanamtatiza huyu baba, magonjwa ambayo yanamtatiza huyu kijana, binti, mtoto, baba, sahi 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 sahi, na wakati kama na huu, haya magonjwa yatoweke, haya magonjwa yahame, haya magonjwa yatoweke, toweke, toweka, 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 haya magonjwa yatoke kwa jina la Yesu, haya magonjwa yatoweke kwa jina la Yesu. Bila kumsahau hata Flora ambaye tulimwacha mtoto Flora pale nyumbani akitaabishwa, pamoja vile vile na tumbo, mguse, mponye. Unapowaponya hawa hapa na huyo mtoto Flora na mguse pale nyumbani, aguswe kwa jina la Bwana Yesu. Magonjwa toka, magonjwa toka, magonjwa hama, magonjwa ondoka, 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 toweka, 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 toka kabisa kwa jina la Yesu.
Baba, nashukuru maana umeponya hawa watu na watakwenda kukushuhudia na watarudi nyumbani wakiwa na amani na salama yako. Kwa jina la Bwana Yesu naomba hivi, amen.